Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwamba kabisa, mnyama mwenyewe Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, jana alikuwa na bonge la show kule Moshi. Show ambayo kiukweli aliweza kujaza sana. Mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa sana. Jamaa akapiga show ya ukweli kinyama, vibe kama lote. So unajua tena pale ambapo unaandaa kitu alafu watu wanakiitikia, basi vibe waga ni kubwa sana. Kwa maana yake watu walikuwa ni wengi sana. Watu kiukweli walifurahi, Harmonize aliwafurahisha, show ilikuwa ni kali kinyama. Sasa katika ile show bwana, baada ya Harmonize kuona vibe la watu wa Moshi limekuwa ni kubwa, vibe la watu wa Moshi limekuwa ni la ajabu. Watu wamepokea mziki wake, watu wanaimba na yeye. Kila ambacho Harmonize alikifanya kilikuwa kinaonekana ni bora, na ikafikia hatua mpaka akatunga wimbo akiwa pale pale jukwani, wimbo ambao unaitwa Hawaniwezi, kitu ambacho mashabiki kiliwafanya wafurahi kinomanoma. Mashabiki walifurahi kinomanoma. Nyimbo ndo kama zile tu za kwake Hawaniwezi, manake unajua kabisa kwamba hapa bwana wanaolengwa ni watu wa WCB. Sasa Harmonize baada ya kuwa ameona show imekuwa ni kabambe, alikuja bwana na kufunguka kupitia akaunti yake Instagram na kusema Moshi for what you did to me last night, kwamba Moshi kwa kila ambacho mlinifanyia mimi usiku uliopita. Anasema I'm getting Mount Kilimanjaro tattoo on my leg, promise. So anasema kwamba naenda kuchora tattoo ya mlima Kilimanjaro kwenye mguu wangu. Anasema hiyo ni ahadi ya upendo wenu ambao mliweza kunionyesha siku ya jana. Kwa maana yake unaweza ukaona hapa jinsi gani ambavyo Harmonize kiukweli amefurahi vibe la watu wa Moshi, amefurahi jinsi ambavyo Wapare hao Wachaga pamoja na Wamasai walivyompokea kwa shangwe. Akaja akasema akienda Bukoba atachora tattoo ya Katerero. Akaja akasema kwamba jamaa huwa akili zake anazijua yeye tu, kwa sababu kwamba atakuwa Lil Wayne suni huyu jamaa. Akaja akasema kumekucha tena na makucha yake. Akaja mwingine akaja akasema ache ushamba, atachora tattoo ngapi sasa kwenye mguu? Kwa sababu kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu kwa sababu kwamba pembeni aniweke na mimi nikipanda mlima. Akaja akasema kwamba anasemaje sasa, wamuongeze kwenye ule wimbo wa mbuga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Anasema Harmonize oye, maana anakuwa na tembo pamoja na milima miwili kwenye mguu wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba chore hata kwenye mwingine pia akaja, mwingine akaja akasema Ticha Konde kama Ticha Konde, tunakukubali sana mwamba, kwa sababu kwamba umaarufu unampa mtu ulimbukeni, basi hatupumui. Akaja akasema asante kwa taarifa ya anasema kwamba asante kwa taarifa yako hii mvuta bangi. Anasema kwamba kwa sisi jamani, huyu ameandika vitu vya ovyo sana. By the way, ni hawa nadhani ni wale maheta mashabiki wa WCB hawa. Huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Mwingine anasema kwamba Harmonize, chora kaka, mashabiki zako tuko tayari kwa lolote unachokifanya. Yakaja akasema dua akimaliza aende na Mwanza alafu achore mawe ya Ziwa Victoria. Anasema ni mwili wa matangazo huo. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni roho mbaya jamani, kwani huyu jamaa ndo nani? Mbona mimi hata simfahamu? Tuambizane jamani. Huyu akaja akasema muulize demu wako atakupa jibu. Msemo wa Emedi PhD anasema kwamba kama wewe unajifanya haunifahamu, dada yako ananijua. Mwingine akaja akasema ile tattoo ya Kajala ndo kwisha habari yake, kwa sababu kwamba ashindi kufanya hivyo, siku akitaka ubunge atakosa Kwamba akakosa, kwamba siku akitaka ubunge akakosa, anafuta kama alivyofuta picha za kina Mwafulani katika mguu lake. Mwingine akaja akasema kumekucha Songea, kwa sababu kwamba I say this is too much now, kwa sababu kwamba bado puani tu kuweka tattoo, kwa sababu kwamba anaumia sana Napoona nina kipaji kikubwa cha kuimba lakini nashindwa kutimiza ndoto zangu kwa sababu sijulikani. Anasema kuthibitisha hilo basi njoo uone video zangu mpya, utaniamini. Akaja akasema kwamba du, na yule mwanamke mwizi ataifuta pia au? Akaja akasema kama familia yako inatukitegemea basi acha kushindana na wale wanaotegemea familia zao. Akaja akasema waliompeleka mjini Konde watajuta. Akaja akasema kwamba atakufa na stress, tembelea utakufa na stress, tembelea na post. Okay. Akaja akasema kazi anayo kweli kweli huyu. Mwingine akaja akasema akija Geita atachora dhahabu kwenye sikio. Sasa kwamba tulisha kuzoea, siku akikukwaza kama Kajala Masanja unaifuta tena. Kwamba bwana Harmonize waisha mzoea watu kwamba yeye ni mtu wa kuchora tattoo na kufuta, kuchora tattoo na kufuta. So hakuna kitu kipya ambacho anaweza akamwambia waja wakaelewa. Akaja akasema nasemaje? Anasema aje na huku Shinyanga achore tattoo ya michembe. Kwa sababu kwamba the highest mountain. Mwingine akaja akasema kaka anakashikashi huyu. Akaja akasema kisa anamchora tattoo wake. Akaja akasema kwamba mzee wa sifa nyingi huyo. Kwa sababu kwamba siku na mlima Kilimanjaro ukizingua anafuta tu, au sio? Akaja akasema kweli Kigoma kuna dawa jamani, Makonde karogwa kabisa siku hizi akili zake hazisomi. So watu wanadai Diamond Platnumz kamloga Makonde, au sio? Mwingine pia akaja akasema achore tu kwa sababu hata hivyo aga hazidumu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huo mwili wake kazi unayo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tunasubiri hiyo tattoo. Weka comment yako hapo chini, sasa tutapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.